Tonya time, Tonya time yo kwenye E News bwana, amekutana na kamera za E News na moja mchongo ambao imebidi tutangulize kama ushubwada kwanza, afu majibu baadaye, anakuja nayo mwenyewe kwamba ameonekana safari nyingi sana za nje ya nchi, umeona hasa hasa pando za pwani ya Afrika Mashariki huko Mombasa na nini, jamaa anatumbuiza zile show ambazo ni mdebwedo, show fulani hivi ambazo hazina mchele mrefu wala nini yani. So hii inaonekana kwamba mshikaji kama hadhi yake kidogo iko down down down. Haya ni maneno ambayo anazungumza mtaani, but Tonya Time amekutana na kamera za E News na amenyosha maelezo like that. Huyu hapo.
Ghorofa yangu nilijenga steel kidogo, ghorofa ndefu sana, kwa hiyo nilijenga kwenye ubora mkubwa sana. Kwa hiyo watu wanaendelea kuishi kwenye ghorofa 9, 12 kwenda mbele. Kwa hiyo na maana kwamba nimejenga msingi mzuri, lakini pia hiti ambazo moja moja nazitoa kipindi na nafasi bado zinaenda kuinua hiti nyingine ambazo nimezifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya mwanzo, kifanye kwenye ubora bila kulipua, kitakupa kula mpaka unafariki dunia. Yes.
Swala la kizushi anasema kwamba mnafanya show za kutubu sana nje ya nchi, kwamba mnawafedhesha wasanii wa Tanzania kutokana na mazingira ambayo mnaenda kufanya show huko Nairobi, Mombasa na sehemu nyingine. Nini ambacho Tonya anaweza kakijibu kutokana na hilo?
Mimi kiukweli sitaki kumwongelea mtu, lakini mimi nishafanya mpaka nafanya kazi mpaka na rais wa Kenya kipindi fulani, tulikuwa kwenye tour ndefu sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni ukubwa wa design gani. Tumefanya kazi na mkuu wa pale pale pia Kenya, siwezi kumtaja sana jina, lakini tumeshafanya kazi naye. Kwa hiyo tumefanya kazi na watu wengi, ukiacha pale London na watu pia. Kwa hiyo ni misingi ambayo utaiweka mwanzo, lakini pia sikatai kama nitaalikwa pembeni, kwa sababu watu wako kila mahali. Usichague tu mahali kwenda kuimba Masaki wakati Mbagala pia wanakuhitaji. Kwa hiyo hivi vitu mimi nafikiria watu wawe tu na upeo mkubwa, kwa sababu mimi sio mtu wa daraja la juu peke yake. Mimi mtu wa madaraja, mimi nacheza kote. Umeelewa? Kiasi cha kuchukua jina la Matonya ina maana nimetaka kulichukua la watu wa chini, kwenda nao wale kuwafariji, kuambia inawezekana kutoka hapa kwenda kwenye level juu za juu kabisa. Kwa hiyo watu wa chini na wa juu kwangu wote mimi ni wangu. Kwa hiyo nikiimba juu, nikienda kuimba na mtaani kidogo kwa sababu wamenihitaji, mimi nawafuata. Kinachozingatiwa ni usalama uwepo. Matonya atafika pale bila bugza, Matonya atafika pale kufanya kazi zake vizuri na kuondoka bila bugza. Hilo ndo nalizingatia, lakini mimi hata nani naweza kufika hata sebleni. Kama mzigo unakuwa vizuri, mimi nafika kokote raia wangu walipo popote pale.
Sawa, kwa hiyo wanaosema kwamba Tonya anafanya show za kutubu wanawafedhesha wasanii wa Tanzania, tunawaambia nini hawa jamaa?
Unajua kwanza kutubu manake ni nini? Kutubu sisi tunajua ni neno ambalo ukiwa umekosa sehemu mbele za Mungu unakwenda unatubu na dhambi zako zinasamehewa. Mimi kuna mtu anaweza kumtubia dhambi zangu? Matonya? Hai, Matonya level nyingine bana. Sio muongeaji sana, lakini Matonya ni mcha.